Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Oh yes, naam, leo ikiwa ni Aprili ya tarehe 16 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Okay, basi leo tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele natujuza kwamba Corona effect, Mbappe, Sancho bei nchini Ulaya. Bei chini Ulaya. Okay, hakuna namna yalivyo Yanga ya mshtua, hakuna namna yalivyo Yanga ya mshtua. Simba yaishika Yanga pabaya. Okay, chukua hii fasta, cheki nondo nene za Tishi Shimbi kwa mastaa. Okay, Bruno ajitosa ishu ya Pogba. Aha, bao la Morrison la ibukia bungeni. Aha, bao la Morrison laibukia bungeni. Twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma anasema kwamba kimenuka, Messi ataka Rais Baka ajiuzuru, la anaondoka, kwamba ra anaondoka, Messi huyo ataka Rais Baka jiuzuru. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele natujuza kwamba simanzi ajali ilivyoua watu 21 Pwani. Okay, Dar es Salaam waongeza vituo vya kuchukua sampuli wagonjwa wa corona waongezeka. Okay. Kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma nasema kwamba Tishi Shimbika Bamba Morrison waingia anga za email. Okay, Master Simba Yanga wageuka ruru ligi kuu. Na magazeti la Habari Leo, Habari Leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba watumishi 4,400 400,480 na 80 na 400,400 811 kuajiriwa serikalini 2020 2021. Wagonjwa 11 wapona waongezeka 29. Da yataja vituo vya kwenda ukihisi kuumwa. Okay, naam. 20 wafa ajali, Magufuli awariria. Okay, ajali tokea jana. Gazeti la Habari Leo hapa kurasa za nyuma inatujuza kwamba sakata la chama la tua TFF. Okay, Masingiza aria uchumi wa Simba kuanguka. Bodi ya ligi kuu ya kuna kichwa. Okay, gazeti la Majira hapa kurasa za mbele inatujuza kwamba Simba Chawene amweka ndani mkandarasi. Mahabusu wawili wafungwa wauawa wakitoroka Butimba. TPSF yapongeza udhubutu wa Taha kuinua uchumi wakati wa corona. Wagonjwa wa corona nchini sasa wafika 88. Vipimo vya maabara vya baini wagonjwa wapya 29. Serikali yasisitiza tahadhari. Vituo 24 Dar es Salaam kuchukua sampuli za corona vipo manispaa zote. Abiria 21 wafa kwa ajali Mkuranga. Naam, gazeti la Majira hapa kwa sasa nasema kwamba za nyuma, Mwakalebela apelekwa kamati ya sheria, wadau wataka wayamalize. Okay, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa za mbele natujuza kwamba utaratibu mpya kukabili corona, Majaliwa ataka viongozi wa dini zinazotutanisha watumishi wengi kutafakari upya, akemea wanaokusanya watoto kwenye nyumba za ibada. Dar es Salaam yatenga vituo 24 kuchunguza wenye dalili za virusi hivyo. Wagonjwa sasa wafika 88, mwingine afariki dunia. Wabunge wataka baa zifungwe. Okay, tuende gazeti la Mtanzania upande wa michezo najuza kwamba Simba ya mkomalia Mwakalebela, TFF yathibitisha kupokea barua ya malalamiko dhidi yake. Na Diamond yazindua Pepsi Max. Okay, gazeti la Nipashe leo kurasa la mbele natujuza kwamba watuhumiwa mauaji wauawa wakijaribu kutoroka gerezani. Ajali yaua watu 20, wanne ni ndugu. Yumo bwana harusi mtarajiwa JPM achuma rambirambi mfiwa kwa wafiwa ukoo na mfiwa asimulia. Okay, 29 wakutwa na corona, mwingine afa.
Zanzibar. Vituo 24 da vyatengwa kuchukua sampuli za corona. Na gazeti la Nipashe kurasa za nyuma inasema kwamba email haipeleka Yanga kimataifa, Mwakalebela mambo magumu ni baada ya Simba kumshtaki TFF akikutwa na hatia yo kuigharimu pia Yanga. Okay, gazeti ya Rajiji kurasa za mbele hapa inasema kwamba wagonjwa wa corona sasa wafika 88. CCM yafichua siri anguko la upinzani. Joto la wapinzani kutorudi bungeni la panda. Okay, utendaji wa JPM wamaliza hoja za wabunge. Dr. Bashiru asema upinzani wanajidanganya. Okay, ajali yaua 18 kujeruhi 15 Mkuranga. JPM atuma salamu, avipa agizo vyombo vya usalama. Gazeti la The Icho upande wa michezo anasema kwamba kiungo Gor Mahia ajisogeza Yanga. Okay, Tanzania Daima sauti ya watu kurasa za mbele anasema kwamba kotini hatujasitisha ndoa ubatizo. Okay, kila kaya ilipwe shilingi milioni 300 za corona. ACT yatoa mchanganuo. Nape ataka mifuko ya hifadhi ya jamii itoe fao la majanga kwa wanachama. Wagonjwa wa COVID-19 wafika 88. Hotuba ya upinzani yasomwa kwa shida. Okay, Tanzania Daima upande wa michezo nasema kwamba yametimia, Mwakalebela aburuzwa TFF. GSM vipaumbele mabadiliko Yanga. Naam, gazeti la Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba kujikinga na corona yo. Naam, simanzi ajali ya Mkuranga. Habari picha yapo. Idadi ya waliofariki duniani yaongezeka hadi 20, wengine 18 wajeruhiwa. Rais Dr. John Magufuli awalilia, atoa maelekezo muhimu kwa trafiki. Okay. Twende gazeti la Uhuru upande wa michezo nasema kwamba Mwakalebela kitanzini kufungiwa mwaka mmoja, fainali milioni 1. Kagere kahata chama wahaha kurudi Bongo. Okay, Khadija Kopa ampaisha Zuchu. Okay, hayo ndio magazeti ninakuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na msiache kunifuatilia kila asubuhi kuweza kukujuza kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Asanteni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.